Lawrence Waruinge, mwanafunzi wa chuo kikuu aliyekiri kumuua babake mzazi, mamake na ndugu zake pamoja na mfanyakazi wa boma hilo, huenda asishtakiwe tena na kuhukumiwa baada ya mahakama mjini Kiambu kutoa uamuzi huo unaomzuia Lawrence kushtakiwa. Ripoti kutoka idara ya upelelezi ilibaini kuwa Waruinge hana akili timamu baada ya kufanyiwa vipimo, hali hii ikizuia kesi dhidi yake kuendelea na badala yake kupelekwa katika hospitali ya wagonjwa ya Mathare.
I have seen the psychiatrist report dated 21st of January 2021, and Lawrence Waruinge, first respondent, has been found to be mentally unstable.
Upande wa mashtaka pia umemwachilia huru mpenzi wake Lawrence aliyekamatwa kwa kushirikiana na Lawrence kutekeleza mauaji na sasa yuko huru akitakiwa kuwa shahidi wa upande wa mashtaka. Waruinge sasa atatibiwa katika hospitali hiyo ya Mathare kwa siku 30 kuona iwapo hali yake itaimarika. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.